Urusi imeongeza nguvu katika vita vya anga dhidi ya Ukraine kwa kuanzisha matumizi ya drones za kujitoa muhanga, kamikaze drones, zilizo na injini za jeti aina ya Shahed 238, silaha ambazo zinaonekana kubadili kabisa hali ya uwanja wa kivita. Drones hizi mpya zinazotoka Iran zimeonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kasi na kupaa juu kiasi kwamba mifumo mingi ya ulinzi wa anga ya Ukraine inapata taabu kuzizuia. Katika shambulizi la hivi majuzi lililolenga mji mkuu wa Kiev na miji mingine ya Ukraine, jumla ya drones zaidi ya 300 zilivurumishwa, ambapo 8 kati ya hizo drones zilikuwa aina ya jet-powered Shahed, kulingana na msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuri Ignat. Mashambulizi haya yaliua watu wasiopungua 13 na kujeruhi zaidi ya 130. Shahed 238 ni toleo la kisasa la drones za Shahed zilizotambulishwa na Iran Novemba mwaka 2023. Tofauti na Shahed 136 za kawaida zenye injini ya propeller, Shahed 238 hutumia injini ya turbojet ambayo huiruhusu kuruka kwa kasi ya hadi maili 370 kwa lisaa, takriban kilomita 600 kwa lisaa, na urefu wa karibu maili 6, takriban mita 9600. Uwezo huu wa juu huifanya ionekane kama kombora la cruise kwenye rada, jambo linalowapa changamoto vikosi vya ulinzi vya Ukraine. Kwa mfano, interceptors za bei ghali kama AIM-120 AMRAAM ambazo huwekwa kwenye mifumo kama NASAMS huweza kugharimu kati ya dola 500,000 hadi milioni 1, huku makombora ya Patriot PAC-3 yakifikia hadi dola milioni 4 kwa kila moja, gharama ambayo si rahisi kudumisha kwa Ukraine. Drones hizi ni tishio kubwa kwa sababu nne muhimu. Moja, kasi kubwa ya drones hizi. Shahed 238 ni za haraka kuliko Shahed 136, hivyo muda wa kuikabili ni mfupi mno. Mbili, urefu wa kuruka wa drones hizi. Drones hizi zinaweza kuruka juu zaidi kuliko uwezo wa drones au makombora ya kawaida ya Ukraine. Namba tatu, ushindani wa rada. Drones hizi zinaonekana kama makombora ya cruise, hivyo ni ngumu kuzitambua na kuzilenga mapema. Na namba nne, ulinzi wa jadi haurithi tena. Vikosi vya ardhi vilivyo na silaha za kawaida au drones za FPV hazina uwezo wa kufikia au kuifikia kwa urahisi. Ukraine imekuwa ikibuni suluhisho la interceptor drones, drones ndogo zenye uwezo wa kukimbiza na kuangusha Shahed, lakini hadi sasa malalamiko yamesikika kuwa hazina ufanisi dhidi ya Shahed za jet powered. Zelensky ameitaka nchi ya Ukraine kuzalisha interceptor 1000 kwa siku, lakini waziri wa kidijitali Mykhailo Fedorov ameonya kuwa hiyo haitoshi kabisa. Mashambulizi ya Urusi kwenye viwanda vya drones na changamoto za mnyororo wa usambazaji pia zimeathiri uzalishaji wa drones. Kulingana na mchambuzi wa kijeshi wa Ukraine Alexander Kovalenko, huenda Urusi imetumia drones za jet kujaribu kupima uwezo wa drones za ulinzi za Ukraine. Hii inaonyesha kuwa Urusi haitumii tu drones hizi kama silaha, bali pia kama njia ya kupata habari muhimu kuhusu mbinu za Ukraine za kujilinda. Ingawa Shahed 238 ina uwezo mkubwa, inakabiliwa na changamoto kubwa. Baadhi ya changamoto ni pamoja na gharama kubwa ya uzalishaji. Injini za turbojet ni ghali na ngumu kuzalisha. Mbili, ubora wa mwili wa drones. Drones hizi zinahitaji miili imara zaidi ili kustahimili kasi kubwa. Na namba tatu, utegemezi mkubwa kutoka China. Uzalishaji wa drones hizi unategemea usaidizi wa vipuri kutoka China, bila kusahau athari kwa uzalishaji wa Shahed 136. Kwa kila Shahed ya jet inayozalishwa, huenda ikapunguza idadi ya Shahed 136 ambazo Urusi huweza kuzalisha kwa maelfu kila mwezi. Urusi inaonekana kutumia Shahed 238 kwa mbinu ya mseto, layered attack, ikizichanganya na Shahed 136 pamoja na makombora ya Iskander ili kuchanganya mifumo ya ulinzi ya Ukraine. Hii inasukuma Ukraine kutumia makombora ghali kwa silaha za bei rahisi, hali ambayo Urusi inaitumia kudhoofisha polepole uwezo wa Ukraine wa kiuchumi. Shahed 238 ni mfano wa jinsi teknolojia ya vita inavyoendelea kubadilika kwa kasi. Kwa Ukraine, changamoto ni jinsi ya kudhibiti tishio la Shahed za kasi ya jet bila kuanguka kiuchumi au kijeshi. Kwa Urusi, ni suala la ikiwa itaweza kudumisha uzalishaji wa silaha hizi ghali na hatimaye kuzitumia kwa ufanisi zaidi. Vita vya Ukraine na Urusi vimeingia hatua mpya ya kiteknolojia ambapo mashindani si tu kwenye ardhi bali pia kwenye anga, ubunifu na uwezo wa viwanda.